Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tupo katika kumi la mwisho na masiku ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunazidi kukuambia ewe ndugu yangu, katika kuelekea dua yetu kubwa kabisa ya qurbanan au kafara ya ngamia, watu wengi wamejitokeza na wamejisajili, na watu wengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika dua za utangulizi zinazoendelea wanasema alhamdulillahi rabbil alamin. Matukio na matokeo bora wameanza kuyaona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu ambao wao walikuwa na maradhi mazito na walikuwa wamelala vitandani, baada ya kujisajili nasi na tukaanza utaratibu wa dua za utangulizi, sasa kwa mujibu wa namna wanavyosema wao wenyewe wameona kuna mabadiliko, na insha Allah nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape afya wawe salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna ndugu yetu yeye yupo katika ardhi ya Ujerumani. Yeye ni mtu ambaye alikuwa anamdai ndugu yake fedha nyingi kabisa, lakini yule ndugu yake alikuwa anaonyesha ni mtu ambaye hayuko tayari kumlipa fedha zake katika hali ya aina moja au nyingine. Yeye alipoisikia dua hii ya kafara ya ngamia alifanya haraka sana, akafata taratibu ya namna ambavyo tulivyoelekeza. Baada ya hapo, jina lake tumeliweka katika dayari yetu na kuendelea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika dua hizi za utangulizi. Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia hivi tunavyoongea tayari ndugu yake amekwishamlipa robo tatu nzima ya fedha ambayo alikuwa anamdai. Kwetu sisi tunasema la haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim. Lakini kadhalika yupo ndugu yetu mmoja, mama yetu huyu katika ardhi ya Oman, yeye alikimbiwa na mwanaye, mwanaye akakimbia akaenda Ulaya huko na amekaa kwa miaka mingi sana, hakuna mawasiliano, hakuna taratibu zozote za kimahusiano katika mazingira kama haya. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, baada ya yeye kujisajili katika dua hii ya qurbana ya ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na katika dua za utangulizi tukaa tumeweka jina lake, Allah amejalia kila la kheri. Kwa mujibu wa mama yetu huyu ametupigia simu, mwanaye amerudi takriban miaka 14 iliyopita, ndio anamuona mwanaye amerejea katika nchi ya Oman biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Furaha iliyoje, akimpokea kwa amani na faraja ya kutosha. Sisi yetu tunasema la haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim. Kuna matukio mengi sana yanayojiri. Ewe ndugu yangu, ewe ambaye una maradhi ya kisihiri, jisajili nasi biidhnillah, Allah atajalia kila la kheri. Lakini wewe ambaye una haja zako haziendi vizuri, kila katika kazi zako lazima paingie mtihani, hii ndiyo fursa. Tutafute kwa namba hizo, tukupe utaratibu, jiunge kwa sasa biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahil karim. Kama hilo halitoshi, kuna wale ambao wamekimbiwa na wake zao au wale ambao mizozo imetawala katika familia zao. Hii ndiyo fursa biidhnillah, na hasa ukizingatia nyakati hizi ni nyakati za kujibiwa sana dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jisajili sasa, watu wamebakia wachache sana, ili nawe uingizwe katika orodha, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Dua bila shaka tunapomwomba Allah tunakuwa na yaqini na imani. Mfanyaji ni yeye Allah, sisi ni waombaji kwa hurma na utukufu wake Allah. Cha msingi yaqini na imani katika Ndio msingi wa mafanikio biidhnillahi lkarim. Jisajili nasi, tutafute kwa namba hizo, chukua hatua sasa, watu wamebakia wachache kabisa biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.